Wekundu wa Msimbazi Simba wapo katika fainali ya kombe la shirikisho, hiyo inafahamika, na wanacheza na RS Berkane, hiyo inafahamika. Lakini mara ya mwisho kwa miamba hii kucheza fainali ilikuwa ni mwaka 1993, walicheza dhidi ya Stella Adjame, yani Stella Abidjan. Kuna kitu nataka nikwambie. Jean Charles Ahoua, nyota wa Simba, ni nyota ambaye ametoka kwenye kikosi cha Stella Abidjan ya Ivory Coast ndo akaingia Simba, na goli lake pekee ndo limeivusha hii timu kwenda fainali ya kombe hili la shirikisho Afrika. Mwaka 1993 Simba walicheza dhidi ya Stella Adjame au Stella Abidjan, hiyo ambayo Jean Charles Ahoua ametokea. Kitaalamu hii tunaita vipi? Sijui, ila kwa sasa tunakwenda kumwangalia Fadlu Gam Davids. Huyu ni kocha ambaye ametoka kwenye kikosi cha Raja Casablanca na kuja kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa tayari kuna makubwa ameshayafanya, kuna miiko mingi ameivunja akiwa na kikosi cha Simba. Miongoni mwayo tu ni hii kuipeleka Simba katika fainali tangu ilipoitwa kombe la shirikisho Afrika, ambayo ilikuwa ni kama kiu ya wana Simba kucheza fainali kwenye generation hii, walitaka kuona kitu cha namna hiyo. Na hapa niko na Godlisten MURO, tunakwenda kumwangalia huyu Fadlu Davids na miiko ambayo ameshaivunja baadhi. What so special ambacho kimebakia kwa Fadlu Davids kwenye kikosi cha Simba? Yaani kitu gani akifanye aendelee kuwa miongoni mwa mapenzi ya wanasimba? Kitu gani kimebakia kwa Fadlu? Naona kama akafanya vitu vingi.
Kwanza umenikosha ulivyomtaja Jean Charles Ahoua na ulivyo connect dot ya Stade Abidjan na Jean Charles Ahoua na Simba, ambaye Stade Abidjan ama Stella Abidjan ndo alimfunga Simba.
Yeah. Yeah.
Ni kama amechukua ile nyota na tangu ametua umeona hatua zinavukwa.
Yeah.
Kwenye hii tunavuka watu wanatiki, au sio?
Yeah, sure. Kabisa. Vibox vinatoa
Yes, lakini umeuliza kuhusu miiko.
Yeah.
Si Waingereza wanatumiaga neno gani, lakini Kiswahili halisi kuna mwiko ukiweka watu wanasema ah, huu mwiko hauvunjwagi.
Yeah.
Watu wakivunja wanasema ah, kwenye rekodi za kawaida tunasema tu ni kama rekodi imevunjwa.
Rekodi imevunjwa.
Sasa Fadlu ni kama wakati fulani tulikuwa tunazungumza kuhusu stori za masuala ya kiimani na kadhalika.
Yeah. Watu wanaamini masuala ya bahati bahati, akitangaza mzinga tufanye nini?
Ah, fulani bwana yes, Musa aliwavusha akitangaza mzinga Young Africans huwa wanaamini ni siku ya bahati, akitangaza mpenja sijui Simba ni siku ya bahati na kadhalika.
Bwana. Yeah.
Sasa tunasema hiyo ni miiko, na wakati mwingine kuna mtu anakuja na hizo indicators za huyu mtu ni kama vile amekuja kutusaidia kuvuka kwenye vizingiti.
Yeah.
Inaweza kuwa Fadlu ametibu mambo mengi sana ambayo Simba ilikuwa ni magumu sana kwao.
Yeah.
Kwanza utakumbuka katika hatua za makundi zote ambazo Simba amewahi kuvuka kutoka preliminary kwenda hatua ya makundi, amekuwa akifuzu kupitia mlango wa COSAFA.
Yeah. Yeah.
Timu za COSAFA ndo zimekuwa zikimpa mlango ama njia ya kuelekea makundi zote.
Yeah.
Utakumbuka kuanzia kwa Nkana Red Devils, utakumbuka baada ya hapo Simba msimu uliofuata waliondolewa na Bisongo, lakini wakapambana walivyokuja kutolewa tena msimu mwingine na Jwaneng Galaxy, walipata privilege ya kupitia shirikisho kupitia Red Arrows.
Yeah. Red Arrows. Yeah.
Baadaye unakumbuka kina Nyasa Big Bullets na Clube Desportivo Primeiro de Agosto, mpaka Power Dynamos ya Joshua Mutale, ilikuwa ni mlango wa COSAFA Simba kwenda makundi.
Yeah.
Lakini for this time, yes, yeah,
Kabla hujaendelea, tunaposema COSAFA tunamaanisha shirikisho la soka, vyama vya soka kusini mwa Sahara. Yaani kama sisi hapa tupo katika CECAFA, Afrika Mashariki na Kati, lakini upande wa kusini mwa Afrika huku ndo COSAFA.
kabisa,
Sasa hapa kataja timu kutoka Angola. Kwa hiyo Angola ni mwanachama wa COSAFA, Zambia, Botswana, Malawi, South Africa na kadhalika.
Malawi na kadhalika.
Twenzetu.
So utaona hivyo, lakini for the first time unakumbuka Simba aliwahi kuzuiwa kwenda makundi na timu kutoka UNAF, ilikuwa ni Al Masry.
Ya Al Masry ndio 2018.
Ikaonekana huwa ni 2018 17 18 ule msimu, ikaonekana ni ngumu sana kufuzu kwenda makundi kwa kupitia kaskazini mwa jangwa la Sahara.
Yeah.
Huku kusini COSAFA ilikuwa inaonekana kama ni mlango mwepesi, lakini Fadlu amefanya hivyo kama mwiko wa kwanza dhidi ya Ahli Tripoli.
Yeah. Yes.
Ahli Tripoli hii ambayo wakati Fadlu anacheza fainali akiwa Orlando, msaidizi wa Mandla Ncikazi dhidi ya Berkane, aliwatoa nusu fainali pia.
21 22.
Unakumbuka vema.
Kumbuka.
Huo ni mwiko wa kwanza ambao Fadlu alishaanza kuonyesha kama kuna vinasaba hivi,
Aliotoa Al Ahli Tripoli.
unakumbuka eh?
Finali ndo akakutana na Berkane.
You understand.
Yeah.
Lakini this time pia Kupitia mgongo wa Al Tripoli kutoka UNAF, shirikisho la soka la Afrika Kaskazini, wao ndo walimpa makundi.
Yes, kampeleka makundi. Yeah, sure.
Lakini namba mbili, unaweza ukajiuliza ni mara ya mwisho lini Simba iliwahi kushinda, achana na kusare Afrika ya Kaskazini, kushinda.
Yeah. Kweli.
Inawezekana hata hiyo rekodi haipo, lakini for the first
Waliwahi kushinda lakini kwa changamoto ya mikwaju ya penalty na Zamalek.
hiyo mikwaju ya penalty dhidi ya Zamalek, sio? Hiyo ni muda sana, tunaongelea kushinda kwenye 90 minutes, lakini kupitia klabu ya Club Sportif Sfaxien msimu huu Simba amekwenda kushinda.
Yeah. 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 Akwa.
Msimu huu Simba amekwenda kusare na Tripoli, amepoteza kwa Constantine na Masri tu.
Yeah.
Kwa tayari kuna vinasaba vya kuanza kuweka tiki kwenye viboksi vya kushinda mchezo ama kusare Afrika Kaskazini.
Ndio, sawa sawa. Msimu wa maajabu huo.
Wa maajabu. Huu ni mwiko wa pili baada ya ule wa mlango wa kuelekea makundi kupitia COSAFA, mwaka huu aliupata kupitia UNAF.
Yeah. Ndio.
Lakini mwiko wa tatu ambao ulikuwa ni mgumu kwa Simba, unakumbuka vizuri neno hii tunavuka robo finali ilionekana kama ni kaeneo hivi wamechorewa, afu watu wameenda kuchinja mbuzi hapa, hamtakaa mvuke, rugeni mwaka robo.
Yeah, hii tunavuka. Yeah, mwaka robo, mwaka robo. Yeah.
Huu mwiko wameenda kuuvunja Fadlu Davids, na si tu kuuvunja mwiko wa robo finali, amekwenda nusu finali, ikionekana labda malengo yetu kwa msimu bonus yetu ndo hii, lakini Fadlu akaenda kujivunjia rekodi yake mwenyewe kama kocha msaidizi wa Orlando, aliwezesha kutoka nusu finali kwenda finali.
Yes. Sure. Yeah.
Anajivunjia baadhi ya rekodi zake, lakini pia miiko ambayo ilikuwa imewekwa kwa Simba Sports.
Ndio.
Lakini Mzinga, moja kati ya vitu ambavyo ndivyo navitarajia kuona kama mwiko mwingine wa mwisho, na kabla huo wa mwisho nitakwambia mwiko mwingine ambao ameuvunja msimu huu kuonyesha kwamba dalili zake zimekuwa njema.
Yeah.
Mwiko mmoja kabla wa mwisho unaozungumza ni kuweza kufuzu dhidi ya timu kutoka Afrika Kusini katika ardhi ya Afrika Kusini.
Yes.
Unakumbuka katika mafanikio yao ya kucheza hatua ya makundi, robo finali na kadhalika, misimu sita iliyopita, na huu ni wa saba, mara mbili amekwenda pale Sauzi na Wasauzi wamevuka kwenye mgongo wa Simba.
Yeah. Kachapika. Kachapika na Kaizer, yeah.
Kaizer Chiefs 4 4-3 on aggregate, tatu akifunga kwa Mkapa.
Yeah.
Lakini Orlando 1-1 kwa Mepepra kule, Richard Ofori alikuwa langoni.
Huko amepepra kutoka King Faisal Ghana huyo, akamchukua wale Orlando akaenda kuwavusha, baadaye wakaona afunge wakamtoa kwa mkopo.
Wakaondoa. Na Richard nani? Unamzungumza Richard Ofori ambaye kwa sasa yuko Amazulu, sio?
Richard Ofori. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona timu za Afrika Kusini zilikuwa ni mwiba kwa Simba ndani ya hizi mara kadhaa ambao Simba wamekutana na timu bora kwenye hatua ya mtoano. Hapo katikati tunaozungumza kuna Mazembe, kuna Kaizer Chiefs, kuna Orlando Pirates, kuna Wydad na Ahly.
Yeah.
Ndio timu tano ambazo zimeizuia Simba kuvuka robo finali hapa katikati.
Yeah.
Lakini hizo mbili za South, ya tatu imeongezeka FC Stellenbosch. Simba amekwenda kuvunja mwiko wa tano. Wa sita uliosalia ndio mwiko ambao Fadlu unaweza kuwa unamuuma zaidi, kwa sababu anaweza kuwa akiwa Raja Casablanca na kocha Zinnbauer, yeye kama msaidizi, anaweza kuwa alicheza na Berkane na akawamudu vizuri mpaka wanamaliza mabingwa unbeaten wa ligi ya Botola.
Yeah. Yeah.
Lakini Fadlu ana kesi na Berkane. Venue ni wapi?
Godswill
Godswill Akpabio International Stadium Nigeria, sio?
huyo Nigeria.
Godswill Akpabio International Stadium Nigeria.
Yeah.
Orlando versus Renaissance Sportive Berkane ya Jean Florent Ibenge. Shughuli imekwenda pacha, wameenda kwenye matuta, Ibenge anachukua zake ubingwa, sio? Kwa Fadlu bado ana kumbukumbu ya yeye akiwa na Mandla Ncikazi kwenye benchi la Orlando Pirates the Buccaneers, chama langu mimi, alikuwa kisiki cha kuvaa medali ya dhahabu.
Ndio timu pekee ambayo tuko pamoja.
You understand? Baada ya hapo 2024-25, Mei 17, Mei 25, Fadlu ametetewa tena mezani The Oranges kutoka manispaa ya Berkane. Huu ndo mwiko wa mwisho ambao pia unaweza ukawa na story tamu sana ya kumalizia kurasa ya mwisho ya kitabu cha Fadlu kwenye soka la Afrika.
Bwana, huyo ni Fadlu Davids. Bwana ni kocha wa mpira, kocha kijana ambaye aliucheza mpira sio kwa mafanikio makubwa, lakini amepita kwenye mikono ya makocha wengi bora Afrika.
Yeah. Yeah.
Miongoni mwao ni Milutin Sredojevic, yani Micho.
Hicho.
Amepita pia kwa Joseph Zinnbauer, moja ya makocha wazuri tu ambaye kwa sasa yuko yes Mjerumani huyu, yuko JS Kabylie.
Wa Kijerumani hiyo. Yeah.
Na Fadlu pia aliwahi kupita kule Urusi kwa udogo tu tap, Wiki kadhaa hivi, lakini baadaye Joseph Zinnbauer mambo yakwenda vizuri, akawa ameondoka kwa miamba hiyo.
Yeah. Ilikuwa moja kati ya zile timu bora za Moscow, Lokomotiv Moscow.
Yes, Lokomotiv Moscow.
Kwa sababu pale Moscow kuna Moscow kama nne dume, kuna CSKA, japo sisi tunaitamka CSKA Moscow, kuna CSKA, kuna Lokomotiv, sio? Kuna Spartak Moscow, alafu kuna chuma cha mwisho cha kijeshi Dinamo Moscow.
Yeah. Eh bwana, hilo ndio itakuwa chama langu hilo.
Hatari.
Hilo Dinamo Moscow hilo ndio chama langu. Sasa Fadlu Davids kilichobakia ni dhidi ya RS Berkane.
Yeah.
Sasa basi, kwa Tanzania ili kombe la CAF halijawahi kuja. Kombe la CAF lolote halijawahi kuja. Tunacheza fainali ya tatu mara hii.
Yeah.
Moja alifanya Simba mwaka 93, ya pili akafanya Young Africans 22 23, anarejea hii Simba Sports.
Yeah.
Kwa hiyo Simba Sports anakwenda kucheza fainali ya pili katika michuano hii ya CAF. Lakini kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati, yani CECAFA, makombe ya CAF yamewahi kuja.
Yeah. Okay.
Aliwahi kuleta Gor Mahia miaka ya 1980 huko, aliwahi kuleta kombe hapa, ilikuwa mwaka 1988.
Okay. Naam.
Baadaye El Merreikh kutoka Sudan wakaleta kombe mwaka 1989.
Yeah.
Gor ilikuwa 87, El Merreikh ilikuwa ni 89 na wenyewe walileta kombe.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo CECAFA sio wavivu kivile kwenye michuano hiyo, wao walikuwa kwenye michuano ya kombe la washindi.
Yeah. CAF Cup Winners' Cup.
Yes, kombe la washindi na kombe la CAF ndo kwa pamoja limezaa kombe la shirikisho Afrika.
Wakameji.
Historia inasema hivyo, rekodi zinaeleza hivyo. Godlisten MURO kazungumzia miiko takriban mitano ya Fadlu Davids, lakini wa sita ndo umesalia mbele yake dhidi ya RS Berkane.
Naam. Yeah. Ndo huu.
Abebe ubingwa aulete hapa. Simba wana kazi kumbakisha Fadlu.
Hatari Kilwa Finest.
Na vile South Africa kule tena ndo matimu makubwa makubwa na struggle, makocha wazuri wazuri.
Orlando washaachana Jose Riveiro, msimu ukiisha is over.
Riveiro
Kwa hiyo wanapiga piga hesabu pale, arudi Rulani Mokwena, afu akiangalia Fadlu, mbona huyu tunaongea Kizulu.
kijana wao. Kijana wao. Fadlu kijana wao, Rulani kijana wao, nani kafanikiwa? Fadlu kafeli Wydad.
Yeah.
Sio?
Yeah.
Alifanikiwa Mamelodi, kafeli Wydad.
Yeah.
Fadlu Amini Rulani. Fadlu kafanikiwa Raja, kafanikiwa Simba Sports.
Hatari.
Lakini sasa kufanikiwa kwa Simba kwa Fadlu, sio akibeba ubingwa wa shirikisho au ligi kuu, si ndio?
Huko ndo hatari kabisa.
Ndio atakuwa amefanikiwa zaidi Fadlu Davids.
Huko ndo hatari kabisa. Yeah.
Sasa bwana, hii ni Mzinga Sports, nyuma ya kamera kali kabisa yupo Sharif Bayona, mguu wa dhahabu, moja ya waandishi vijana bora kabisa ambao wanachipukia katika eneo hilo la uandishi wa makala za football.
Mguu wa dhahabu.
Lakini Godlisten MURO ni moja ya wachambuzi mashuhuri na hodari kutoka Tanzania.
Naam.
Mimi ni Gharib Mzinga na hii ni Mzinga Sports.